Wapenzi watazamaji popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Karibu ni wapashe yale ambayo yametendeka Tanzania. Mimi ninafahamika kama Eagle Ezra. Kuna machafuko ambayo yanaendelezwa na dikteta Samia Suluhu ndani ya Tanzania. Kwa hichi kipindi cha siku tatu ama siku nne cha maandamano Tanzania kupinga uchaguzi wa Oktoba 29, wananchi wengi wa Tanzania waliweza kuuawa na askari polisi. Mnanielewa wapenzi watazamaji? Wananchi wengi wa Tanzania waliweza kuuawa na askari polisi, haswa wale wananchi ambao walikuwa wanapinga uchaguzi kuandaliwa kwa sababu reformu hazikuwa zimefanywa. Kumbe kipindi askari polisi walikuwa wanaendeleza unyama huu wa kuwaua Watanzania, maduka mbalimbali yalikuwa na CCTV. Unajua CCTV ni kamera ya siri. Sasa ripoti ambazo zinafika kwenye meza yangu zinanieleza kwamba Mama Samia Suluhu amewatuma askari polisi wa Tanzania kwenye maduka mbalimbali ndani ya Tanzania, mahala ambapo mauaji yalikuwa yanafanyika. Ninaambiwa kwamba polisi hawa wanalazimisha wenye maduka ambayo yako na kamera ya CCTV kufuta kanda zozote ambazo zipo kwenye CCTV, zipo kwenye sava ya CCTV, maaskari polisi wakitekeleza unyama. Jinsi ambavyo unaona hapo, ripoti hii imeweza kutolewa naye Liberatus Mwang'ombe akisema kwamba alert, jeshi la polisi linapita kwenye maduka yote yenye CCTV kamera na kuwalazimisha watu wafute matukio yote ya unyama walioyafanya. Tafadhali wananchi, msikubali huu ujinga. Alafu taarifa zikatolewa kuendelea zaidi kwamba yeyote mwenye ushahidi usifute tafadhali. Tunakusanya ushahidi wa matukio yote ili tuweze kumwajibisha huyu mwanamke Samia. Tunaomba mtutumie matukio yote yaliyotokea mtandao utakaporudi. Samia tutamuwajibisha sawa sawa na matendo yake. Kwa hivyo wapenzi watazamaji, unajua chama cha Chadema hivi majuzi kiliweza kuripoti kwamba watu zaidi ya 700 wameweza kuuawa kwa kuandamana kupinga uchaguzi wa mwaka 2025 Oktoba 29. Na wananchi wengi walikuwa against ama walikuwa wanapinga Mama Samia Suluhu. Samia alipoweza kugundua kwamba wananchi hawamtaki, akaamua kutumia askari polisi waweze kuwaua wananchi ambao walikuwa wanaandamana. Wamegundua kwamba kamera za CCTV zilikuwa zinawamulika. Sasa wamekuwa wakipita kwenye maduka mbalimbali nchini Tanzania wakilazimisha wenye maduka kufuta hizo kanda ambazo ziliweza kuwanasa maafisa wa polisi kuwaua wananchi. Unajua hizi kanda zinaweza zikamfunga mama, zinaweza zikamfunga dikteta Samia. Aswa kanda ambazo zinaonyesha maafisa wa polisi wakiwaua wananchi. Hawa afisa wa polisi ndio watakamatwa, alafu watasema ni nani ambaye aliweza kuwatuma. Kama ni kamanda aliweza kuwatuma, Kamanda atasema ni nani ambaye aliweza kuwapea ujumbe. Itasemekana kwamba Samia ndiye aliweza kuwapea ujumbe, ujumbe ukasambazwa kuelekea kwa maafisa wa polisi kuenda kuwaua wananchi Tanzania kwa kuandamana. Na hii inaonyesha wazi sababu ambayo ilimfanya Dikteta Samia kufunga mtandao. Kwa nini? Alifunga mtandao Tanzania ndiposa kanda ambazo zinaonyesha maafisa wa polisi wakitekeleza unyama sisiweze kutundikwa kwenye mitandao ya kijamii. Unajua hizi kanda zikitundikwa kwenye mitandao ya kijamii alafu zifikie taasisi au ukipenda mashirika ya kutetea haki za kibinadamu, Samia anaweza kafunguliwa kesi. Hata anaweza kafunguliwa kesi kwenye mahakama ya jinai, ukipenda ICC, ndiposa aweza kushtakiwa pale, ajibu maswali mbona aliweza kuwaamurisha maafisa wa polisi kuwaua wananchi. Kwa sababu mimi na wewe tunajua polisi hawawezi wakatoka kwenye kituo cha polisi waende kuwaua wananchi kama hawajaweza kupewa maagizo. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Kama hawajaweza kupewa maagizo, maafisa wa polisi hawawezi wakaenda. Sasa Samia yuko makini sana kulazimisha wenye maduka, wenye CCTV kufuta kanda, ndiposa akifunguliwa kesi atakuwa anasema kwamba taarifa ambazo zilitolewa kwamba watu zaidi ya 700 waliuawa zilikuwa tu ni uvumi. Lakini kipindi ambapo umejihami na kanda ikionyesha polisi wakifyatua risasi kuelekea kwa wananchi, ikionyesha wananchi ambao wamelala chini, maybe damu imeweza kutapakaa, unaweza ukafunga serikali. Na ndio maana Dikteta Samia hataki kanda hizi zionekane. Sasa mmeweza kushauriwa, iwapo mnanitazama wenye muko na kanda ambazo zinaonyesha maafisa hawa wa polisi wakitekeleza unyama, serikali ya Samia Suluhu ikitekeleza unyama, zihifadhi hizo kanda vizuri, kwa sababu hizo kanda ni za maana. Wewe hebu jiulize, kama hizo kanda hazikuwa za maana, mbona wameanza kuagiza maafisa wa polisi kupita kwenye maduka mbalimbali, haswa Dar es Salaam, Dodoma na Arusha, Mwanza, kufuta kanda ambazo zinaonyesha polisi wakifanya unyama? Jiulize. Ni kumaanisha wamegundua kwamba matukio ambayo yaliweza kunaswa huenda yakasababisha Samia kufunguliwa kesi. Ama hamjaisikia kwamba marais mbalimbali wamefunguliwa kesi kwenye mahakama ya jinai? Kwa sababu mimi na wewe tunajua unyama ambao ulikuwa unaendelea Tanzania ni unyama mkubwa sana. Wananchi, wacha niweze kuwashauri hivi. Kama mliamua kumkataa Samia, mkatae mpaka mwisho. Msikubali ama msikubali kurudi nyuma. Sasa mseme kwamba kwa sababu ametangazwa, wacha tusiandamane. Akiingia mamlakani ataanza kuwaua moja baada ya mwingine. Kwa nini? Atawakujia mpaka nyumbani mwenu sasa. Kwa sababu wakikuja usiku hakuna CCTV ambayo itakuwa inawamulika. Watakuwa wanakuja maybe wamejifunga nyuso, wanatekeleza unyama. Tupatane kwa kanda ijayo, ila nimekwisha wapea taarifa jinsi ambavyo wanafanya unyama nchini Tanzania na jinsi ambavyo serikali ya Dikteta Samia inataka matukio yote yaweze kufutwa.